Tarehe 23 Jumatano Septemba mwaka huu wa 2020. Mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu hapa KUTV. Leo tukiwa tajikita tena katika sehemu ya sarufi, tukimalizia sifa, na leo ni sifa eupe. Naam, kwa hivyo bado tutazungumzia sarufi tukijikita kwenye sifa eupe, sifa eupe. Kumbuka tungali tunazingatia ule ushauri wa rais alipokuwa hapa juzi tu, nafikiri wiki mbili zilizopita, akituhimiza kuwa tupate kuteua na kuchagua zile mada nyepesi nyepesi, mada rahisi rahisi, kwa sababu watu wakiwa nyumbani hupenda maswala mepesi. Kwa hivyo tulikuwa tumeshughulikia sifa zuri, tukaangazia sifa baya, na leo tutajikita kwenye sifa eupe, sifa eupe. Na tukishughulikia itakuwa sifa ya tatu. Nafikiri sifa nyingine ambazo zitakuwa zimebaki sasa kufuata ule mwongozo tumekupa pale nyumbani, unaweza sasa ukazitumia kwa ufasaha. Tupate malengo ya kipindi. Kwa hivyo kufikia mwisho wa kipindi, mtazamaji aweze kutaja ngeli zote na kutoa mfano wa nomino. Hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili, lazima mtazamaji aweze kutumia sifa eupe katika ngeli barabara. Alafu mwisho, mtazamaji aweze kutunga sentensi sahihi akitumia sifa eupe, akitumia sifa eupe. Kwa hivyo malengo ni yale matatu tu, kwamba upate kutambua ngeli zote, alafu upate kutambua nomino ama kutoa kila mfano katika ngeli hizo. Alafu pia malengo mengine ni kama yale ya kutumia sifa eupe barabara kwenye nomino hizo, na mwisho upate kutunga sentensi. Ikiwa utafanya hivyo utakuwa umegonga ndipo. Karibu kwenye kipindi Tufungue Kazi. Tunapozungumzia eupe, bila shaka hiyo ni rangi. Kuna rangi, na hapa studioni unaona kuna vitu mbalimbali, kuna nyenzo mbalimbali na zimetawaliwa na rangi nyeupe. Kwa hivyo tutakuwa tukidadavua, tukitoa mifano mbalimbali, na hata hapo ulipo piga piga macho hapa na pale, angalia baadhi ya nomino ambazo ni nyeupe na kuweza kutolea mifano. Naam, tukiangalia sasa kwenye kundi, hapa tutakuwa na kundi la ngeli, hapa tutakuwa na ngeli, alafu hapa tuwe na nomino, alafu labda tupate sifa eupe, sifa eupe. Naam, tukawa na ngeli kama hii awa. Najua kundi hili mnalifahamu vizuri tu, ni kundi lenye majina ama nomino ambazo zina uhai, ni majina ya viumbe vyenye uhai. Tunazungumzia wanadamu, Tunazungumzia samaki, tunazungumzia ndege, tunazungumzia wanyama, tunazungumzia wadudu. Kwa hivyo majina yale yenye sifa hizo ambazo nimezitaja siku zote hupatikana katika kundi hili la a, wa. Tupate mfano tu kama huu, utingo. Utingo, utingo ni yule msaidizi wa dereva. Wakati mwingine tunaweza tukasema ni manamba yule. Wingi wake ni utingo. Kwa hivyo unaweza ukasema utingo mweupe, alafu wakiwa wengi ni utingo weupe. Si utingo wote ni weusi, kuna wale ni weupe. Kwa hivyo utapata kwamba hii sifa sasa tukizingatia ngeli ya awa, tutakuwa na kiambishi mwa na hapa kiambishi wa. Kwa hivyo tutapachika kiambishi hiki hapa na kiambishi hiki hapa, alafu tunapata mweupe, tunapata weupe wakiwa wengi. Ndio maana tunasema sifa eupe ni sifa ambishi. Inaweza ikaambishwa kulingana na ngeli ama inaweza ikachukua kiambishi cha ngeli hiyo. Na kama ni ngeli ya awa, basi kuna kiambishi mwa na kiambishi wa kwenye wingi. Tunaweza tukasema kwenye sentensi, labda tunaweza tukasema utingo mweupe, utingo mweupe, utingo mweupe amecheka. Naam, utingo mweupe amecheka. Alafu wingi basi utingo weupe wamecheka. Wamecheka. Angalia kiambishi ngeli a pale na kiambishi ngeli wa pale, kumaanisha utingo ni nomino katika ngeli ya a wa. Nomino katika ngeli ya a wa. Tupate mfano mwingine. Hapa kwenye meza yangu nina vitu vingi tu, kwa hivyo tuangalie ngeli ya kivi. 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 Hapa kwenye meza nikiangalia nina kikombe hiki, achia mbali lile ua ambalo limechorwa pale, lakini rangi asilia ya kikombe hiki basi ni rangi nyeupe. Na kikombe ni ngeli ya kivi. Ngeli ya kivi. Kwa hivyo kikombe, alafu wingi wa kikombe ni vikombe. Ni vikombe. Na mfano mwingine ukiangalia chupa hii, sijui ilikuwa na nini ndani, lakini juu kuna kifuniko. Kifuniko hiki ni cheupe. Kwa hivyo pia kifuniko ni ngeli ya kivi. Kwa hivyo utapata kwamba tutasema kifuniko cheupe ama kikombe cheupe, alafu vikiwa vingi vikombe vyeupe, cha alafu vya. Naona jinsi eupe inavyobadilika badilika kulingana na ngeli. Kwa mfano tunaweza tukasema kikombe cheupe kitatiwa maziwa, labda maziwa meupe tena, alafu vikombe vyeupe vitatiwa maziwa. Wingi sasa, ule ni wingi. Kwa hivyo kuna cheupe, vyeupe. Naam, tunaendelea kupata utamu huu kupitia hapa KUTV, runinga uipendayo. Hapa ndipo tufuatilie kwenye Facebook mbashara, tuko mbashara ama live kwenye Facebook. Tufuatilie kwenye YouTube na pia kwenye wavuti www.kutv.ac.ke. Utufuatilie pia kwenye Twitter, tunapatikana na hata kwenye Instagram. Tutumie ujumbe kupitia mtandao wa WhatsApp kwa nambari zilizo kwenye runinga yako. Kwenye kiwambo cha runinga yako kuna nambari pale, unaweza ukatumia ujumbe kwenye WhatsApp, tuulize maswali, mapendekezo na maoni. Tutashughulikia kadri kipindi kinavyozidi kusonga. Naam, naomba nipate Maji, nipate kinywaji hapa, alafu tutaendelea kupata utamu studioni ili koo nalo lipate kunyooka vizuri na sauti isije ikakuudhi pale nyumbani, mpenzi mtazamaji wangu. Tuzungumzie sasa ngeli ya izi. Ngeli ya izi. Ngeli ya izi. Tuzungumzie ngeli ya izi. Hapa tuwe na ngeli, hapa tupate nomino, na hapa basi tupate sasa sifa eupe. Tupate sifa eupe. Ukiangalia kwenye meza yangu kuna majina mengi tu ambayo yanapatikana katika kundi hili, ambayo yanapatikana kwenye kundi hili. Kwa mfano nina chaja hapa, kuna chaja hapa nyeupe. Naona chaja yangu ni nyeupe, chaja. Naitwa chaja. Tumefanya utoozi pale, tumekopa neno hili kutoka kwenye lugha ya Kiingereza, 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 Kiingereza huendelezwa hivyo na si Kiingereza jinsi wengi wenu wanavyodhania. Na pia kuna karatasi hapa, kuna karatasi nyeupe, kuna karatasi nyeupe, ngeli ya izi. Pia kuna bahasha hapa, bahasha nyeupe, ngeli ya izi. Kuna vitu vingi tu, kuna tai nyeupe, ngeli ya izi. Kwa mfano sasa tukipata tuseme chaja, kundi lenyewe ni izi, samani, kundi ni la izi. Tupate chaja, alafu wingi wa chaja ni chaja. Kwa hivyo ni chaja nyeupe ikiwa moja. Zikiwa nyingi bado tutasema chaja nyeupe. Kwa hivyo utapata kuna kile kiambishi nya ambacho kimepachikwa pale. Sentensi tunaweza tukasema chaja nyeupe, chaja nyeupe ipo studioni. Chaja nyeupe ipo studioni. Wingi, chaja nyeupe zipo studioni. Hapa kuna hii z na hii i, alafu kiambishi nya kimepachikwa kwenye eupe, tunapata chaja nyeupe, chaja nyeupe, ngeli ya i z. Tupate mifano mingine mingi tu. Twende kwenye kundi la uzi, kundi la uzi. Kundi la uzi, uzi. Naam, tutajie pale nyumbani mfano wote wa nomino ambayo inapatikana kwenye kundi hili la uzi. Na mpenzi mtazamaji wangu, vizuri sana. Kuna mwanafunzi mmoja amesema ubao, kama huu ni ubao mweupe, alafu wingi wa ubao ni mbao, ngeli ya uzi. Kuna uzi, nyuzi, ngeli hiyo ya uzi. Pia tunaweza tukasema ukuta, kuta, kundi hilo la uzi. Kwa hivyo ikiwa kuna nomino yote ambayo inaweza ikawa na ile sifa eupe, kwa mfano tuzungumzie hapa sijui ikiwa nina chochote kwenye kundi hilo, sina. Tuzungumzie kwa mfano ubao, alafu wingi wa ubao ni mbao. Kwa hivyo tutasema ubao mweupe, alafu mbao nyeupe. Mbao ni zikiwa nyingi sasa, lakini ukiwa mmoja ni ubao. Kwa hivyo ubao mweupe ulinunuliwa, ulinunuliwa.
Alafu mbao nyeupe zilinunuliwa. Mbao nyeupe zilinunuliwa. Kundi jingine ni kundi la U I, kundi la U I. Mfano wote hapa naweza nikawa na mfano kama mfuko huu. Kuna mfuko hapa mweupe, mfuko mweupe. Kwa hivyo tunaweza tukawa na mfuko, wingi wake ni mifuko, wingi wa mfuko ni mifuko. Tupatie mifano mingine ya nomino kwenye kundi hili. Naam, vizuri sana. Naona watu wanagonga ndipo. Kuna mtu amesema muhogo, wingi ni miogo. Mfano mwingine? Sadakta, nimekupata vizuri sana pale nyumbani mwanafunzi wangu. Kuna mmoja amesema mti. Sijui ikiwa tunaweza tukawa na mti mweupe, lakini unaweza ukawa umepakwa rangi nyeupe ukawa mti mweupe. Kwa hivyo mfuko ni mweupe, mfuko mweupe, alafu mifuko mieupe. Kwa hivyo kuna kiambishi mwa hapa na kiambishi mi ambavyo vimepachikwa ili kuunda mweupe kwenye umoja na mieupe kwenye wingi. Mfuko mweupe ndio upendwao. Mfuko mweupe ndio upendwao, ndio upendwao. Alafu wingi, mifuko myeupe ndiyo ipendwayo. Kwa hivyo hapa kuna mie, alafu hapa kuna mwe, kumaanisha kwamba sifa hii itabadilika kulingana na ule upatanisho wa kisarufi. Tupige hatua sasa, tuangalie mfano mwingine wa kundi la lia. Kundi la lia. Kumbuka tulikuwa tumezungumzia kundi la kivi. Hili tulisema kwamba ni majina ya kawaida tu ambaye atachukua kiambishi ngeli ki kwa umoja na kiambishi ngeli vi kwa wingi. Hilo ni kundi la kivi, na majina yake mengi katika kundi hili yataanza na silabi ki kwa umoja na vi kwa wingi. Kwa mfano kiti, viti, labda tuseme kitu, vitu. Alafu pia kundi jingine linaweza likachukua muundo wa cha kwa umoja na vya kwa wingi katika kundi hili hasa. Alafu tunaweza tukawa na tuseme cherehani, cherehani, wingi ni vyerehani, vyerehani. Mifano ni mingi tu, tunaweza tukawa na chumba, wingi ni vyumba. Kwa hivyo kwenye kundi hili la kivi kuna hili kundi la kwanza lenye majina yanayoanza na ki kwa umoja na vi kwa wingi, na mengine yanaanza na cha kwa umoja na vya kwa wingi. Hali kadhalika kundi hili la kivi kuna yale majina katika hali ya udogo. Kumbuka haya ni majina katika hali ya wastani. Sasa kwenye udogo utapata, tukipata udogo wa, kwa mfano neno mtu ambalo limo kwenye kundi la a, wa, awa. Udogo wa mtu huwa tunasema ni kijitu, alafu wingi ni vijitu. Utapata sasa linabadilika kutoka kwenye kundi la awa na tunalipata kwenye kundi la ki vi. Nafikiri hilo umeelewa vizuri sana kundi hili la ki vi. Alafu sasa tunapozungumzia pia kundi la lia, huwa pia limejikita katika makundi makuu mawili. Tunapozungumzia lia, Kundi hili utapata lina majina ambayo kwa wingi mara nyingi aghalabu huanza na ma, silabi ma au me katika wingi. Kwa mfano, na haya ni majina kawaida tu. Kwa mfano jino tunapata meno, angalia me pale. Jicho tunapata macho, angalia ma pale. Mfano mwingine unaweza ukawa tumbo, tunapata matumbo. Unaangalia ma pale. Kuna gari, tunapata magari. Hayo ni ya kawaida. Alafu pia kundi hili la lia linaweza likawa na majina katika ukubwa, hali ambayo si ya kawaida. Kwa mfano, ikiwa tunazungumzia tuseme ndovu, ndovu, wingi wa ndovu ni ndovu tu, ngeli ya awa. Katika udogo wake ama ukubwa wake tutasema dovu. Ukubwa wa ndovu ni dovu, alafu wingi ni madovu. Sasa hii itakuwa ngeli ya li ya, ngeli ya li ya. Unaweza ukawa na mifano mingine tu katika ukubwa. Kwa mfano tuzungumzie nini? Naam. Naam, umepata vizuri sana. Tuzungumzie kama kalamu, ngeli ya izi, ukubwa wake tunakuwa na jikalamu, alafu majikalamu. Kwa hivyo hilo ndilo kundi la li ya. Li ya. Naam, kwa mfano tupate mfano hapa, tupate jagi, ama acha niandike ngeli yenyewe kwanza, ngeli ya lia. Tupate jagi, wingi wa jagi ni majagi. Kwa hivyo jagi, tutasema jagi jeupe, alafu majagi meupe. Kwa mfano kwenye studio yetu kuna jagi hapa. Ukiachia mbali maua ambayo yamechorwa hapa, utaona jagi hili hapa ni jeupe. Usiseme leupe, ni jeupe, kiambishi je pale. Kwa hivyo kunakuwa na jagi jeupe, majagi meupe. Mfano mwingine unaweza ukawa ni gari, gari jeupe, alafu magari meupe. Naomba nipate funda la maji, maji matamu kabisa kutoka Kiambu. Naam, tukawa na sentensi tuseme jagi jeupe lina maji, alafu wingi majagi meupe yana maji. Majagi meupe yana maji. Kwa hivyo kuna jeupe, meupe, ngeli ya li ya. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao mpenzi mtazamaji, unaweza ukatufuatilia ukatazama kwenye Facebook mbashara, tuko mbashara, napatikana kwenye Facebook Live mpenzi mtazamaji wangu. Tufuatilie kwenye YouTube, kwenye uvuti, tunapatikana kwenye Instagram mpenzi mtazamaji wangu, na pia tukitafuta kwenye Twitter tunapatikana kule mpenzi mtazamaji wangu. Tutumie ujumbe, tutumie arafa, tutumie maswali, maoni, mapendekezo kupitia anwani ama nambari zilizo kwenye kiwambo cha runinga yako. Alafu ikiwa tuko na namba yangu moja kwa moja, unaweza ukatutumia ujumbe na tukasoma na tukadadavua maswala hapa na pale. Labda kupunguza punguza tu arafa zenu mlizotuma hapa kadri kipindi kinavyosonga. Leo tunaenda na wewe moja kwa moja ili tusimwache yote nyuma. Naam, kuna swali hili. Samahani mwalimu, ni Masi kutoka Naivasha. Neno miaka ama nomino miaka liko katika ngeli gani? Na Masi, ukiwa pale Naivasha huwa tunasema mwaka, miaka. Angalia muundo huo Masi. Mwaka, Alafu miaka. Kwa hivyo hili ni kundi la u, i, ngeli ya u, i. Alafu kuna mwingine hapa haraka haraka tu ili tuendelee. Anasema habari mwalimu wangu, nielezee ufa ni nini na ngeli yake. Naam, ufa tukawa na ukuta, unaweza ukapata kuna unaweza ukawa umekatika mahali huu ukiwa ni ukuta, upate kuna sehemu umekatika mahali hivyo. Kwenye Kiingereza tunasema crack. Huo unaitwa ufa. Alafu wingi ni nyufa. Ngeli ya u, z. Ngeli ya u, z. Ndipo kwenye methali unaambiwa usipoziba ufa utajenga ukuta. Ukiona ufa upo kwenye ukuta alafu ukose kuziba, bila shaka utajenga ukuta. Naam, arafa ya mwisho alafu tuendelee. Ujambo mwalimu wangu, mwalimu mzee Kadima. Naona sasa mtanipanda kichwani hapa. Mimi naitwa Joshua. Naitwa Joshua Mdhama Kimondio. Jamani, kuna majina mengine yanahitaji mtu ale ugali asubuhi ili aweze kuyatamka. Joshua Mdhama Kimondio. Ikiwa nimekosea Joshua, utanirekebisha. Naomba urejelee ngeli ya lia, yale majina ambayo yanapatikana kwenye ukubwa tu. Naam, Joshua, mwalimu Joshua, tumesema kwamba katika kundi la lia kuna yale majina ya kawaida tu kama gari, magari, ambayo yanaanza na ma kwa wingi ama me kwa wingi. Alafu tumesema ukubwa, tunaweza tukawa na neno nomino kama gari. Sasa uone kuna gari ambalo si la kawaida katu. Gari kubwa, hata kitoto kidogo kikiona gari hilo kinakimbia. Kwa hivyo unaweza ukasema hilo basi si gari la kawaida. Unaweza ukasema ni jigari. Alafu maji gari. Itakuwa ngeli ya lia katika ukubwa wake. Naomba tupige hatua kwa sababu ya muda. Hatutaki kukosa kumaliza mada yetu ya leo. Tusonge mbele, tuangalie mfano mwingine hapa. Tuangalie mfano mwingine hapa. Naam, tuangalie kundi la uzi. Uzi tulikuwa tumeshaliangalia. Uzi tulikuwa tushaliangalia, tukatoa mfano wa ubao na mbao, na pia uzi kulikuwa na kifaa kingine hapa sijakibeba. Naam, kipo. Kuna kifaa hiki kinaitwa uma. Uma. Wingi wa uma ni nyuma. Lile kundi la uzi kuna uma, wingi wake ni nyuma. Alafu tutasema uma mweupe, alafu nyuma nyeupe. Najua kuna nyuma maana nyingine, lakini hapa ni nyuma nomino, wingi wa uma. Tuangalie sasa kundi jingine, nafikiri tunapiga hatua vizuri tu. Tuangalie kundi la yaya. Na kundi la yaya, kundi la yaya, kundi la yaya, maziwa, maziwa, meupe, meupe. Unaweza ukatunga sentensi ukitumia mfano huo, labda uya, u, ya, nomino kwenye kundi hilo, mpenzi mtazamaji wangu. Naam, nimekupata vizuri sana. Umesema uwele, mawele, ubua, mabua na kadhalika na kadhalika. Tupate unyoya. Unyoya, sijaandika vizuri. Unyoya, unyoya. Alafu wingi wa unyoya ni Manyoya. Kwa hivyo tutasema unyoya, na tutasemaje? Vizuri sana pale nyumbani nimekupata vizuri sana. Unyoya mweupe, alafu manyoya meupe. Manyoya meupe. Tuangalie kundi jingine, sijui ni lipi hatujalizungumzia. Labda kundi la uu. Kundi la u, u, kundi la uu. Kuna majina mengi tu katika kundi hili. Kuna unga, kuna wali, kuna ujinga, ingawa ujinga hauwezi ukachukua sifa eupe kwa sababu hatuwezi tukawa na ujinga mweupe. Kuna uji na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo tutasema uji, wingi wa uji ni uji, uji mweupe, alafu uji mweupe, alafu uji mweupe. Naam. Na mwelekezi wangu ananiarifu kwamba tumebakisha dakika 25 wa kufanya mambo haya na kufanya vitu hivi pamoja tukiwa na wewe ewe mtazamaji wangu. Naam, tuangalie mfano wa sentensi, tuseme uji mweupe, uji mweupe ni wa mtoto. Uji mweupe ni wa mtoto. Alafu uji mweupe ni wa watoto, ni wa watoto. Kwa hivyo utapata uji unabakia vivyo hivyo. Kundi hili la uu utapata majina yake huwa yabadiliki katika umoja na wingi. Kwa mfano unga utabakia vivyo hivyo, uji, ugali, uyoga na kadhalika na kadhalika, na sifa basi itabakia vivyo hivyo, mweupe, mweupe, mweupe. Naam, tupige hatua sasa, tuangalie sasa kundi jingine. Nafikiri ile litakuwa la mwisho, halafu tupate zoezi na tuangalie baadhi ya maoni yenu. Tupate mfano huu wa kundi la pa ku mu. Pa ku mu. Kundi la pa ku mu. Naam, katika ngeli hii ya pa ku mu, siku zote huwa tunasema ni ngeli ya mahali. Ni ngeli ya mahali. Na nomino yote ikipachikwa kiambishi tamati ni huwa inabadilika na kuwa katika kundi la pa kumu. Kwa mfano tukizungumzia sakafu, sakafu ni nomino katika kundi la izi. Ukitia ni, ukitia kiambishi ngeli ni, tupate sakafuni, basi itabadilika na kuwa katika kundi la pa ku mu. Mifano ni mingi tu. Kwa mfano tukawa na tuseme kwa mfano tuna shule, shule, shule. Shule ni kundi la izi, izi. Tukipachika ni mwishoni tupate shuleni, basi wingi wa shuleni ni shuleni. Kwa hivyo tutasema hili ni kundi la pa ku mu, kundi la pa ku mu ama ngeli ya pa ku mu. Kwa hivyo tutasema hii ikiwa shule izi itakuwa shuleni pa ku mu. Tupate mfano wa sentensi. Tupate mfano wa sentensi na nomino zake. Hapa tupate nomino, sijui kwa nini nimefuta, na hapa tupate sifa eupe, tupate sifa eupe, sifa eupe. Kwa hivyo tupate mfano wa nomino kama dari. Dari. Tutapata darini tukitia kiambishi tamati ni. Dari ni sehemu ya juu ya nyumba iliyo baina ya paa na sakafu. Sakafu ni ile sehemu ambayo umekanyaga sasa hivi, sehemu ambayo umeweka meza, ile inaitwa sakafu. Alafu ukiangalia juu, kabla uone paa, kuna sehemu ya nyumba ambayo ina dari. Ina dari. Kwa hivyo unapata paa ni sehemu ya juu kabisa iliyoezekwa, alafu toka kwenye paa kuna dari, alafu sakafu. Naam, kuna baadhi ya nyumba zinaweza zikakosa dari. Ikiwa yako imekosa, usitilie shaka, labda siku moja unaweza ukawa na dari kwenye nyumba yako. Naomba nipate kinywaji hapa alafu tuendelee kutia nakshi kwenye masomo yetu ya leo. Tuendelee kunogesha na kufanya mambo yawe na nakshi nakshi kwenye somo letu la leo. Kwa hivyo hili dari hili ni ngeli ya lia. Tukisema darini inakuwa ngeli ya pa kumu. Kwa hivyo tutasema darini mweupe, ikiwa ni si mweupe bali peupe. Ikiwa tunazingatia pa, tutasema darini peupe, peupe. Kuu tutasema darini, darini kweupe, kweupe. Alafu mu tutasema darini mweupe, darini mweupe. Tupate sentensi pale ulipo, tupe mfano wa sentensi. Tupe mfano wa sentensi, mpenzi mtazamaji wangu. Naam, tunaweza tukasema darini peupe panafaa, panafaa. Ikiwa tumezingatia pa, ikiwa tumezingatia pa. Tukizingatia kuu, tutasema darini kweupe kuna faa, darini kweupe kuna faa. Alafu tukizingatia mu, tutasema darini. Tutasemaje sasa mpenzi mtazamaji wangu? Jaribu sasa, nimefanya mengi tu. Naam, jaribu. Barabara kabisa, naona umegonga ndipo kwamba darini mweupe, darini mweupe mnafaa, darini mweupe mnafaa, mnafaa. Kwa hivyo hapa ni mweupe, kweupe, peupe kulingana na kundi hili la pa kumu. Naam, sasa hapa darini ni umoja. Hapa tunazungumzia umoja. Tuangalie wingi sasa. Kumbuka dari, tumesema dari, alafu wingi wa dari tukasema ni madari, tukasema ni ngeli ya li ya, ni ngeli ya li ya, ni ngeli ya li ya. Sasa tukipachika ni tutasema darini. Sasa wingi wa darini ni madarini, ni madarini, ni madarini. Kwa hivyo kwenye wingi sasa tukizingatia bado kundi hili la pa kumu, tukipata wingi wa dari tuseme ni madari, alafu darini tuseme madarini, basi tutasema madarini, bado tutasema peupe, madarini peupe, madarini peupe, alafu madarini kweupe, alafu madarini, madarini. Watu wanashangaa madarini ni neno gani? Tushaelezea maana ya dari. Kwa hivyo ikiwa umefungulia runinga yako usishangae ukisikia mwalimu akitajataja haya mambo ya madarini. Madarini mweupe. Naam, ikiwa utafanya hivyo Utakuwa umegonga ndipo, na sasa unaweza hata ukatutungia sentensi ukifuata mfano huo. Naam, tuendelee kuangalia maoni ya wapenzi watazamaji wetu huku tukielekea, sijui tumebakisha dakika ngapi kule studioni. Naam, kuna huyu anaitwa Hilary Akol anasema tunakupata vizuri sana. Naam, nataarifia kwamba tuna dakika 15 na upuzi, mpenzi mtazamaji wangu, wa kufanya mambo haya. Kuna huyu Hilary Akol anasema ananipata vizuri sana mzee asiyekwisha utamu. Nashukuru sana Hilary, na leo naona mtanipanda kichwani kweli. Alafu kuna Cynthia kutoka Kirinyaga, huwa tunasema chumvi nyeupe ama chumvi jeupe. Swali zuri sana Cynthia. Cynthia, huwa tunasema chumvi nyeupe, chumvi nyeupe, chumvi nyeupe. Usiseme chumvi jeupe jinsi ulivyosema hapo Cynthia kutoka Kirinyaga. Mwingine anasema hivi, huyu naye ni Shaniz kutoka Bunyala. Majina mazuri mazuri tu ndio tunapata leo na tunashukuru. Kuna majina mengine ukitamka unahisi raha ndani ya roho. Kwa hivyo huyu ni Shaniz kutoka Bunyala. Naomba urudie kuhusu ngeli ya pa kumu. Nafikiri nimerudia, nimesema kwamba tukitia kiambishi tamati ni mwishoni mwa nomino yote ile inabadilika na kuwa ngeli ya pa kumu. Tukatoa mfano hata kama ni darasa Shaniz, alafu tutie ni mwisho. Kumbuka darasa ni lia madarasa. Sasa tukitia kiambishi tamati ni tuwe na darasani Shaniz, tutakuwa na madarasani kwa wingi, na sasa itakuwa ni ngeli ya pa. Pa ni mahali pa, tutasema darasani peupe, alafu ku tutasema darasani kweupe, alafu mu tutasema madarasani mweupe Shaniz. Mwisho mwisho wa rafa nyingine hapa, tutapunguza nyingine baadaye. Huyu anasema mimi ni Ann Anyango tukiwa na dada yangu Evelyn Atieno, tunakufuatilia vizuri sana tukiwa hapa nyumbani Juja. Hawa nafikiri ni wanafunzi wangu, nimefurahi kuona kwamba pia hao wanatazama. Ningekosa kusoma rafa hiyo basi wangenichukia. Alafu shikamoo mwalimu, jina langu ni Neema Britney kutoka Nakuru. Swali langu ni hili: sentensi ipi sahihi kati ya hizi? Nipe sabuni yenye povu jingi, mkate wenye umeokwa vyema. Naam, tupate sentensi hizo haraka haraka alafu tuendelee kwenye zoezi sasa. Huyu anaitwa Britney Neema akiwa Nakuru. Kumbe Nakuru mnatufuatilia pia. Tunashukuru sana sana sana, tunawapa kongole za dhati na shukran jazila kwa kufuatilia kipindi. Naam, kwa hivyo amesema kuna sentensi hizi mbili. Amesema sentensi ya kwanza nipe kidogo tu nione arafa yenyewe kwa uzuri. Nipe sabuni, nipe sabuni. Amesema nipe sabuni yenye povu jingi. Alafu nyingine inasema mkate wenye umeokwa, mkate wenye umeokwa vyema. Kwa hivyo anauliza, japo ameenda kinyume kidogo na somo la leo ama mada ya leo, lakini tutamjibu tu kwa sababu tunampenda sana hapa KUTV. Sabuni yenye povu jingi, hii ni sahihi.
Mkate wenye umeokwa vyema. Hii si sahihi kwa sababu enye imetumika vibaya. Enye, tukitumia kivumishi cha pekee enye, huwa kinafuatiwa na nomino. Lazima tuwe na nomino. Unaona yenye, alafu hii ni nomino, imefuatiwa na nomino. Lakini unaona umeokwa, hiki ni kitenzi. Hicho ni kitenzi kile. Kwa hivyo ikiwa enye imefuatiwa na kitenzi, basi sentensi hiyo si sahihi. Sentensi hiyo si sahihi kwa sababu enye, kivumishi cha pekee enye, kimefuatiwa na kitenzi. Siku zote hakikisha unapoandika enye kuna nomino. Mwalimu mwenye tumbo, vizuri sana. Chakula chenye utamu, sadakta. Simu yenye arafa, vizuri sana. Lakini usiseme mwalimu mwenye anakuja, hapo utakuwa umeboronga. Nafikiri siku moja tutadadavua kwa mapana na marefu kuhusu kivumishi cha pekee enye na enyewe. Tupate zoezi la leo. Arafa zilizobaki tutapunguza punguza mwishoni mwa kipindi. Kusema ukweli, hatuwezi tukasoma zote, watazamaji ni wengi sana, mtatuia radhi ikiwa hatujasoma arafa zenu, lakini muendelee kutuma, tutaendelea kujibu tukimaliza kipindi. Tupate zoezi. Jaliza mianya, jaliza mianya kwa sifa eupe kwa ufasaha, kwa ufasaha. Na hili ni zoezi mufti la leo. Ujue nisiposema leo watu wengine watakosa kufanya, waliweke kiporo, wanidanganya watafanya alafu wakose kufanya. Hili tutalifanya sasa hivi. Kwa hivyo chukua kalamu yako na karatasi tufungue kazi. Swali la kwanza, maktaba pengo hupatikana shuleni. Naam. Maktaba pengo hupatikana shuleni. Swali la kwanza hilo. Maabara pengo ni yetu. Maabara pengo ni yetu. Swali la tatu. Swali la tatu, unga pengo ni wangu. Unga pengo ni wangu. Alafu nne, rinda pengo limevaliwa na binti. Rinda pengo limevaliwa na binti. Limevaliwa na binti. Nambari ya tano, miogo pengo hukuza afya ya mlaji. Miogo pengo hukuza afya ya mlaji. Naam, tumebakisha dakika 5 mpenzi mtazamaji wangu, kwa hivyo jibu maswali haraka haraka. Ehe, jibu maswali haraka haraka, dakika moja hiyo ya kujibu. Mimi nikipata utamu studioni. Kumbuka leo ilikuwa siku ya Kiswahili, ama leo ni siku ya Kiswahili, lugha yenye utamu, na pia mwalimu wa leo ni mwalimu asiyekwisha utamu, mwalimu Mzee Kadima. Naam, maktaba tutasema maktaba nyeupe. Kalamu hiyo na taarifa ionekane vizuri. Maktaba nyeupe. Nyeupe. Kwa sababu maktaba ni ngeli ya easy. Kuna wale wamefikiria ni yaya wakasema maktaba meupe, ni nyeupe. Maabara pia ni nyeupe.
Maabara ni kile chumba cha kufanyia uchunguzi wa kisayansi, wenyewe mnasema laboratori ile. Unga mweupe, rinda jeupe, alafu mwogo mweupe. Naam, kufikia pale nafikiri tutatamatisha kipindi kwa kusoma labda rafa mbili tatu, alafu tufunge kazi ya leo. Nafikiri malengo ya leo tumeyafikia kwamba tupate kutambua nomino na kuziweka katika makundi yake ya ngeli, na pia tupate kutumia eupe kwenye nomino hizo kwa ufasaha, na mwisho tupate kutunga sentensi tukitumia sifa eupe. Ikiwa unayo malengo basi wewe ushafunga kazi, naomba upate soda hapo dukani alafu ulipe. Naam, hujambo mwalimu. Kevin kutoka Homa Bay na kupata vizuri sana. Asante sana Kevin. Ni Edward kutoka Kisii. Kipindi kinabamba jamani. Kinabamba kinamaanisha nini sasa? Ungesema kimenoga, kinapendeza, kinafurahisha. Mwalimu, shambani iko katika ngeli gani? Shambani ni ngeli ya pa kumu, lakini shamba ni ngeli ya li ya. Alafu maswali mengi ni ya ngeli tu. Neno kuku liko katika ngeli gani? Kuku ni ndege, ngeli ya awa. Nafikiri tumejibu vizuri Angela ukiwa pale Rongai. Ni Matric ama Matrix, shikamo mwalimu. Tunasema kibuyu cheupe. Naam, tunasema kibuyu cheupe kwa sababu hiyo ni ngeli ya kivi. Alafu mwisho na mtu mweupe, watu weupe na kadhalika na kadhalika. Alafu mwisho kabisa, nafikiri huyu ni anasema ni Teche. Teche kutoka Kajiado, redio lipo katika ngeli gani? Ngeli ya EZ. Nafikiri kufikia pale tumefika tamati ya kipindi chetu. Nashukuru sana wote waliofanikisha kipindi hiki. Nyuma yangu hapa kuna kwenye kamera kuna msichana mrembo ambaye pia ni mweupe. Alafu pia kuna mwelekezi wangu kule ambaye pia ni mweupe kabisa. Wanafunzi wa leo ambao wamejaliwa kufika studioni pia ni weupe. Mwalimu wa leo tu ndiye aliyekuwa mwalimu mweusi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hadi panapo pumzi na uhai kuonana ni majaliwa. Nimekuwa mwalimu wako mwalimu.